Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Makelo Lusaka ametetea hatua ya serikali kuu kubinafsisha kiwanda cha sukari cha Nzoia, akitaja ni hatua ya kipekee ya kufufua kiwanda hicho ambacho hakijawalipa wafanyikazi malimbikizi yao kwa muda wa miezi 22, ili hali kilikuwa kinaelekea kufungwa kutokana na malimbikizi ya madeni, akitoa wito kwa wanasiasa kutoingiza siasa katika swala hilo. Hata hivyo, viongozi eneo la Magharibi wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya wamekosoa hatua hiyo, wakidai mwekezaji wa kibinafsi aliyetambuliwa na serikali huenda akakifeli, kwani alihusika katika kufeli kwa kiwanda kingine. Hivyo basi wanadai hawatakubali kiwanda hicho kichukuliwe. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
As a leader, you must be courageous enough to lead your people. Whatever I say may not be popular, but one day I will be remembered. Yesterday we had riots. Most of those who were rioting were not farmers. They were not workers. Those who were leading the demonstrations were from Trans Nzoia. Mheshimiwa Eugene Wamalwa na my colleague Natembeya. Miwa mingi ile kutoka Trans Nzoia inapelekwa Naitiri Sugar Factory. Naitiri Sugar Factory is owned by Rai. They are paid after 7 days. In the meantime, Nzoia, mkulima hajalipwa for 22 months. The weighbridge ya Naitiri is in Manjalala in Trans Nzoia. So wako sawa sawa. Now we are telling you the government is saying they are not going to put any more money in the sugar mills, 4 of them. Yani serikali inasema it's now not going to do business because it's not the work of the government to do business. It is to create an environment where business can thrive. So there is Chemelil, there is Muhoroni, there is Sony and Nzoia. If the government is not going to put their money, what is going to happen by July is obvious. Nzoia will close forever. I don't know how you will chew 10 acres of sugarcane mwenyewe. The only alternative, kama sojanya kimiba eka kieka kumu maleta, you will have only one alternative, to take that cane to where a factory is. That factory will be Naitiri, will be Kabras, Butali, and all that. And all those factories which survive in Kakamega, in Busia, there's also Busia private miller. So why are we lying to our farmers? Why are we lying to our farmers? And let me tell you, baadaye wengine wananipigia simu bado kunyala kwa hapo na horai. And then you come here to cheat our farmers, wasipate chochote. It's very unfair. That's why I'm talking about hypocrisy. Leadership of hypocrisy. Hypocrites. Wasikie hypocrites. Hapana. Let's not lie to our people. Because this is politics. It's not helping our farmers. And by Thursday or Friday, wataanza kulipa wakulima wa Nzoia. We are on it. We are on it. Wataanza kulipa wakulima na workers wa Nzoia all the areas.